Yalikuwa yapo kwenye vitabu, utaambiwa fungua peji ya 5, ya 6, ya 7, ndio utakuta hapo kuna bwawa la umeme, utakuta hapo ndio kuna barabara. Safari hii tunakutana site, utasikia tu mkandarasi ameshindwa kutimiza masharti na vigezo, mpaka wakandarasi wengine wanaanguka. Walishazoea kuleta ujanja ujanja. Serikali hii sio ya ujanja ujanja. Ukisikia mtu haitaki serikali hii, ujue huyo mirija yake ya ujanja ujanja imezibwa. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, msifanye makosa. Serikali kuendesha nchi huwa hakujaribiwi. Sije kufanya kosa la kujaribu. Jaribuni mambo ya kubadilisha viongozi ndani ya familia zenu, ndani ya vikao vya harusi, huko unaweza kubadilisha. Lakini ndani ya nchi hii wa Tanzania, chonde chonde, Chama cha Mapinduzi, mnajua kabisa wazee kilipotoa, wazee msituangushe. Mnaelewa chama hiki kilipowatoa. Vijana, hiyo ndio inaeleweka kabisa. Msilale. Vijana, endeleeni kushika hatamu kukichagua Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais amekuwa anatujali saizi. Miaka ya nyuma uongozi ulikuwa unaeleweka, lazima utoke nyumba fulani. Saizi jiposition, kaa vizuri, anytime unakuwa kiongozi. Mheshimiwa Rais habagui, hachagui, hana tabaka la aina yote. Ukikizi vigezo na masharti, chap kwa haraka, utashangaa umepewa wilaya, utashangaa umepewa sijui ubalozi wapi. Kwa hiyo vijana, tusimwangushe Mheshimiwa Rais ambaye ameweza kututhamini vijana na kutupa dhamana. Nani kama Magufuli jamani, ambaye atakuja kujitokeza?